Ah, mtoto wa watu. Salama jirani.
Salama.
Naona unatumia simu ya tachi. Vipi huyo askari kidole wako yupo?
Ndo nani?
Ah, bwana we, huyu nini wako huyu? Huyu jamaa wako mweusi huyu.
Mweusi wa wapi?
Yuko ndani ama imetoka?
Ah, jamani, waongea kuhusu nini?
Naangalia kuhusu jamaa wako askari kidole.
Yupo, lakini ametoka kidogo.
Sasa
Hey, unasogea sogea vipi wewe?
jirani jamani, mambo tu ya kawaida ya mtoto wa kike, mbona lawama tena? Sasa si unajua kama hayupo, kwa nataka nituongee mawili matatu.
Hey, waongea kuhusu nini wewe?
We mtu mzima bana wewe, wacha hizo mambo zako ujifaa kama hujui chochote.
Ah, jamani, una hata
Nikuulize sasa, mtoto mzuri kama huyu supermarket kama hii, mtoto umenona nona kaboya, mtoto uko round, mtoto uko buruburu, mtoto uko fiti, mtoto uko marikiti, yani unaninyanyasa. Kwanza nikienda kuona kule kwa unaoga kuna unajua mabafu zetu ndio za mabati.
Jamani, wacha nikwambie. Unaona venye nipo eh? Kila kitu imetengezwa, kuna mwenyewe. Manicure, pedicure, wana hata hii lipstick eh? Wajua imetoka wapi? Jerumani. Sasa wewe nakwambia hata sijui wewe
We. Sasa wewe ushakuwa supermarket watu wana invest.
Wewe utawezana kweli?
Haya, kuwezana kuinvest ama
Na jamani, wacha kusogea. Keti huko we.
Sasa sawa, hivyo vyote uko navyo, lakini kuna kitu kimoja huna.
Kitu kigani hicho sina?
Uko na namba yangu ya simu?
Namba yako ya simu?
Unayo?
Jamani, sijui waongea kuhusu nini?
Nakuuliza namba yangu ya simu unayo?
Kwani wataka namba nini?
Asema tu ndio mala.
Jamani, mimi usilete hizo zako.
Afanya hivi basi. Si umesema ni investment. Na pia mimi nataka kuinvest. Nipe namba yako. Tutafutane tukakule bata. Hapa wote watu wazima, kila mtu na kwake. Kisikia kengele tayari. Hebu nisaidie namba. Na mimi nita invest.
Lakini nashuku kama utawezana.
Nitaweza kivipi? Mbona sasa ukisema sitawezana unamaanisha nini?
Nakwambia utawezana. Hebu niangalie. Angalia hata ile nguo.
Awe.
Wajua nakwambia hizi pesa zote zote. Sijui kama utawezana hata.
Sawa sawa. Hizo zote ni nyama. Kweli. Hapo wenyewe ma supermarket wanaweza kuinvest hivi. Kwa hivyo hapo kwako mkate iko, Blue Band, kila kitu.
Nakwambia mwenzako anafanya vitu sawa sawa. Kweli kweli. Ziko laini nakwambia.
Mimi niseme hivi, nataka tutoke. Hizi vyote nitaenda kuvijulia mahali kwa sababu unajua sasa hii uko na kwako kuna kwangu. Na naona hizi times zinakuanga injury. Ghafla za kuna mamake ndio wewe umeingia kwa balaa. Sawa. Sasa askari kidole wako ikiwezekana boya wako, huyu jamaa boya tu, hamna kitu hapo. Kama supermarket slay queen basi, ya nini unakaa na mtu kama maisha kuteseka teseka hapa? Mtoto V8, Mtoto uko, yani kila kitu unaweza peleka. Inakuwaje? Hebu jiachilie, nipe date. Mtoto tukakule bata.
Nataka deti.
Wewe kwanza unakaa naye wa nini huyu? Hata kuna kumepaki gari pale mwanangu. Achana naye tu roho safi, kwani iko nini?
Lakini tuongee kweli, utawezana?
Ai, wataka sasa wewe kama wewe unasema wewe ni sijui kuna kila kitu, alafu hata TV hamna hapa, kitanda iko chini.
Utaniweza.
Fanya hivi.
My friend, nimekwambia mume wangu yuaja na nakwambia nimekurekod kila kitu umesema.
Sasa mbona kwa mambo ya kitoto kitoto?
Saizi akifika tu hapa na kitoto nini?
Awe.
Hata hiyo yenye yote waongea na record sahi. Na record.
We boya tu. Pumbavu. Wewe tunaongea mambo ya kiutu uzima hapo na rekodi rekodi.
Hebu nenda zako na kurekod.
Sasa ndo na rekodi. Mimi mtu wako aniwezi, mimi nitakumpoteza.
Unataka kuisikia?
Nitampoteza mimi huyu. Wacha niletee fujo, msikizishe alafu akuja nigonge mlango ndo utajua.
Nenda zako we. Wacha mume wangu afike. Hii yote atapata.
Nampoteza mimi.
Yote nitamuonyesha.